Kwamba nimepokea baadhi ya manunguniko na malalamiko kuhusiana na eneo hili. Nikasema ni vizuri mimi kama mkuu wa wilaya na msimamizi wa serikali wa shughuli za serikali kwenye wilaya ya Ilala nifike hapa nizungumze. Lakini kubwa kundi ambalo nazungumza nalo, na bahati nzuri viongozi wenu wako hapa na wao sikuwaambia, kwa hiyo hata wao hawajui ninaongea nini. Lakini lazima tutambue pia kwamba sisi ni Watanzania. Amani na mshikamano na utulivu wa nchi yetu unatengenezwa na sisi Watanzania. Na lazima Watanzania tuhakikishe kwamba tunaheshimiana bila kujali dini, kabila wala hali ya mtu yeyote. Sisi wote ni Watanzania. Hatuna nchi nyingine yoyote zaidi ya mama Tanzania. Kwa hiyo eneo hili mnaloliona, of course saizi linapendeza, lakini huko nyuma lilikuwa ni eneo ambalo ukifika hapo utakutana na mbwa hapa wanakaa, utakutana na bata, utakutana na matairi, utakutana na kila aina ya uchafu. Na mimi nimepita mara kadhaa, wakati mwingine niliona ni eneo gumu. Na wakati ule ndugu zangu akina Malecha wananifuata ofisini, ni vizuri tukakumbushana, ilitokea lapsha hapa wakati tunapisha yale maeneo ambayo hayaruhusiwi kufanya biashara kwa mujibu wa maelekezo ya viongozi wetu na mkuu wa mkoa, yale maeneo matano, moja ikiwa njia za waenda kwa miguu, ambayo kwa bahati mbaya ndugu zangu wenye ulemavu tulivunjiwa au meza ziliondolewa, na ilikuwa lapsha kidogo. Wakati mwingine tulipishana kwa makubwa, lakini ilifika mahali tukaelewana. Sasa imebaki eneo hili, tuna wenzetu nao wanatakiwa kuishi. Nielekeza kama mkuu wa wilaya, kwa sababu tulikuwa tuna maeneo tunaangalia tunawapeleka wapi katika kipindi hiki ambacho wamepisha ujenzi, shughuli za ujenzi ziendelee bila mwingiliano, lakini nao wajipatie mkate wao wa kila siku. Na kwa sababu tuna maeneo ya serikali, narudia, kwa sababu tuna maeneo ya serikali ikiwemo pamoja na eneo hili, Malecha na Devi lazima mtambue kwamba maeneo haya pamoja na hili ambalo tumewapa kujenga mabanda ni maeneo ya serikali, na serikali ina wajibu wa kufanya kitu chochote wakati wowote kwa sababu ni mali yake. Kwa hiyo kama mtakumbuka kwenye matukio yale tulifika, nafikiri tuliwahi, kama mtakumbuka. Bahati nzuri wapo viongozi hapa wengine ambao tulikuwa tunakutana kwenye ofisi yangu. Wakati pamevunjwa pale, nilipropose niwalete huku. Na hata wakati ninaongea pia na naibu waziri Umi, lakini na naibu waziri aliyekuwa naibu waziri pia, ambao pia walifanya mazungumzo na viongozi, nilisema niwalete huku wakati nilitaka niwalete tena pale mwanzoni wakati tunajiandaa na taratibu zingine za kunani, lakini mlikataa. Na mimi kama mkuu wa wilaya, kwa sababu nilikuwa ninatambua kwamba hawa ni wananchi, wanatakiwa na wenyewe waendeshe maisha yao, wafanye kazi, nikasema mimi nalibeba kama mkuu wa wilaya, nitaangalia mahali pengine pa kuwapeleka. Tukaongea vizuri eneo lile la Mchikichini pale kwenye parking, nikaamua mimi mwenyewe nikasema kwamba pale nitapavunja, tutatengeneza utaratibu tuwapange upya ili ndugu zangu wenye ulemavu wapate sehemu ya kufanya biashara. Tulikubaliana na kila mmoja alinipigia makofi.
Na wakati huo nilisema kwamba basi niwape eneo mkute mna, wakasema a, Mheshimiwa DC tutasubiria. Na mimi nikasema sawa, na washukuru. Shukuru sana afisa tarafa wangu, alifanya kazi kubwa, alibomoa pale usiku na kesho yake hakulala. Asubuhi kuna kucha akarudi pale kuja kugawanya lile eneo. Na ndugu zangu niwaambie, tujifunze kuridhika, lakini tujifunze kupenda wenzetu. Tujifunze kuridhika, lakini tuwapende wenzetu. Maelekezo yangu kwa afisa tarafa, na ndicho alichokifanya, nilisema nataka watu wenye ulemavu wapewe eneo kubwa zaidi ukilinganisha na wale wengine pale Mchikichini, bila kujali kwamba kuna watu tuliwavunjia walikuwepo pale, na ilifanyika hivyo. Tulipata pale nafasi za watu 427. Narudia, tulipata nafasi pale za watu 427. Ndugu zangu, ni lazima tufike mahala tujifunze kuridhika, lakini lazima tuseme kwamba aliyepata amepata. Na mimi najua siwezi kufika mahara wananchi wa wilaya ya Ilala hawa nikawapatia maeneo ya kufanya biashara na kila mmoja akapata. Kila mmoja kutoka Mbagala, kutoka Ubungo, kutoka Kinondoni wanataka waje katikati ya mji hapa. Leo ningesema kwamba hata pale ningesema niitishe sensa kwamba wangapi wanaishi Ilala, pengine wasingetokea wale wote ambao walipatikana pale. Kwa ni lazima tujifunze kuridhika, na aliyepata kapata, na tusitake kila mmoja apate kwa namna anavyotaka, haiwezekani. Ndugu zangu, nimekuja eneo hili, nimeamua kulitoa kwa wafanyabiashara waliopita ujenzi Kariakoo. Narudia, eneo hili nimelitoa kwa watu waliopisha ujenzi Kariakoo, na bado tuna utaratibu wa kurekebisha hata haya mabanda. Viongozi wenu wanajua. Tunataka tutengeneze utaratibu ambao kila mmoja akipita hapa, hata sura ya mabanda haya iwe ni sura ya kuonekana, lakini yawe na size inayofanana. Tafanya biashara nyinyi na hawa nao wajipatie riziki, kwa sababu wote ni wananchi wa wilaya ya Ilala. Hata kama sio wananchi wa wilaya ya Ilala, wako hawa ambao tunawatoa Kariakoo walikuwa nao wanaendesha maisha yao pale, wanajipatia riziki. Leo hii ni karibu wiki ya pili hawapati chochote. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi wa UWAWADA, ninawaomba sana, pamoja na wanachama wenu, katika maisha yangu huwa kila siku ndio naongea hivi, sipendi kugombana, sipendi kutumia nguvu, nataka mtu aelewe, na ukweli siku zote unamweka mtu huru. Kwa turizike kwa kile tulichokipata. Kama zinapatikana fursa zingine tunaendelea kugawana, lakini lazima watu wajifunze pia kwamba hiki kilichofanyika Ilala kifanyike na kwenye wilaya nyingine. Sio kweli kwamba biashara ziko Ilala tu na Manzese huko maeneo yamechangamka tu, Mbagala. Ni lazima sasa viongozi UWAWADA, najua mnafanya kazi nzuri sana, na mimi hiyo kwa kweli nawaheshimu. Japokuwa kuna wakati ndio hivyo tunapishana, lakini lazima tufanye jitihada za kuona na kwenye wilaya zingine. Haiwezekani, hatuwezi kusema kwamba watu wenye ulemavu wote watapata maeneo ya kufanya biashara kwenye wilaya ya Ilala. Tumefanya jitihada kubwa, na mimi ninaendelea kuahidi kwamba tutaendelea kufanya jitihada kuhakikisha kwamba tunashirikiana pale fursa zinazopatikana tutasaidiana. Lakini kwenye eneo hili niwaombe sana, niwaombe sana. Eneo hili nimelitoa kwa wafanyabiashara Waliopisha ujenzi wa soko la Kariakoo tuwape ushirikiano. Mengine yoyote kama yatatokea basi tutafutane. Niliamua leo nisiyaseme haya hata kwa viongozi, nije niyaseme haya. Maana yake sasa nimeanza kusikia tena kwamba eneo letu, hapana, hili eneo sio la kwenu, ni eneo la serikali. Na hata hili ambalo nimewapa Mchikichini ni eneo la serikali, ila tunafanya hivi kwa kujaliana, kila mtu apate chochote. Hata hili ni eneo la serikali. Na ninawaambia na niliwaambia hata viongozi wenu kwamba hata kwenye eneo hili ambalo lazima tutaendelea kuchukua ushuru pia kama serikali, kama tunavyofanya kwa watu wengine. Biashara ni biashara tu. Yaani haimaanishi ukiwa mtu mwenye ulemavu sasa kwamba hata ukipewa eneo pale sasa usilipe ushuru. Na hiyo nayo tunakuja kwa utaratibu ambao lazima tuwe na makubaliano. Na mimi kiongozi wenu nipo. Changamoto zingine hizi tushirikishane, lakini isifike mahara ikatafasirika kwamba sasa watu wenye ulemavu kila sehemu wanapataka. Hapana, hapana. Kwa hiyo waliopata wamepata, ambao hawajapata basi tutaendelea kushirikiana na wakuu wa wilaya wengine na viongozi.